Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wetu na wasikilizaji wetu mnaotutazama. Leo ni siku njema tena ambayo Mungu amekusudia kwetu kwa habari ya ubatizo wa maji mengi. Kuna maana sana mtu unapokuwa unabatizwa katika maji mengi, na hili tunalolifanya sio agizo la mwanadamu, ni agizo la Yesu mwenyewe aliloagiza mitume kupitia kitabu cha Mathayo 28. Alisema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo watu wengi wametimiza agizo hili la kubatizwa na ubatizo wa maji mengi na kuthibitishwa ya kwamba wao ni wana wa Mungu halisi, lakini pia wamethibitishwa ya kwamba wao ni Wakristo na wamekuwa wanafunzi wa Kristo. Tunaye binti yetu hapa ametoka kubatizwa, atataja jina lake alafu aseme kabla hajabatizwa nini kilichokuwa kinamsumbua na baada ya kubatizwa nini kilichotokea ambacho Mungu amefanya kwa ajili ya maisha yake. Karibu.
Jina langu naitwa Rosemary Godfrey. Kabla sijabatizwa nilikuwa na nini, naota ndoto mbaya, nasisimkwa na mwili, ila tangia nimebatizwa namshukuru Mungu sasa hivi nipo sawa.
Endelea na washuhudiaji wetu ambao wameshuhudia siku ya ubatizo. Nini kimetokea baada ya kubatizwa?
Najisikia vizuri baada ya kubatizwa.
Unajisikia vizuri? Umekuja kuoga au umekuja kutoa nuksi au umekuja kubatizwa na Yesu amekufungua na vifungo mbalimbali?
Yesu amenifungua na vifungo mbalimbali.
Tunaweza tukaona kwamba kuna tofauti ya kuogelea na kubatizwa. Huyu baada ya kubatizwa anasema kwamba anajisikia vizuri. Ni nini haswa kilikuwa kinakusumbua?
Tumbo lilikuwa linanisumbua
Kwa muda gani?
kwa muda mrefu.
Na leo unajisikiaje?
Najisikia niko vizuri kabisa.
Na tunaye mwingine pia anaweza akashuhudia kile ambacho Mungu ametenda na kile ambacho amefanya baada ya kubatizwa.
Namshukuru Mungu, mimi nimekuja hapa asubuhi, mkono wangu ulikuwa unaniuma, lakini baada ya kubatizwa mkono wangu umepona.
Unawaambiaje vijana wenzako ambao ni wazito kuamini na kuonekana kwamba vijana siku hizi hawawezi wakaokoka na wanakwepa mambo ya imani?
Wakubali kumpokea Mungu katika maisha yao na wakubali kwamba Mungu anaponya, anaweza yote.
Asante. Na tunaye mama pia hapa naye ametoka kubatizwa leo, anaweza akataja jina lake na akashuhudia kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili ya maisha yake.
Naitwa Joyce baada ya kubatizwa, lakini nilikuwa nasumbuliwa kipindi cha nyuma, nimesumbuliwa sana na mguu, lakini mpaka leo nimekuja kubatizwa hapa, najiona ni mwepesi mwili wangu. Nashukuru Mungu, nashukuru Yesu.
Anasema kwamba baada ya kubatizwa amejisikia yuko mwepesi, manake mguu ulikuwa unauma.
Mwepesi.
Kwa hiyo sasa hivi unajisikia safi kabisa.
Najisikia vizuri.
Bwana atukuzwe. Tunaye mwingine tena naye anatushuhudia kile ambacho Mungu amemtendea, atataja jina lake na baada ya ubatizo ambacho nini kimetokea.
Amen.
Naitwa Doris. Nilikuwa nasumbuliwa sana na kichwa miaka na miaka, lakini toka nilipoingia kwa Grace of God ile hali ya kichwa imeniisha, kwa sababu nilikuwa na meza panado kutwa hata mara 5, lakini toka nilipoingia kwa Grace of God ile hali imeachia, na leo nilipokuja kubatizwa hapa na sisi ndo nimepona kabisa.
Sasa hivi unajisikiaje moja kwa moja?
Najisikia vizuri, najisikia mwepesi kabisa.
Unawaambiaje watazamaji wetu waje kwa Yesu na wabatizwe muamini Yesu?
Waje kwa Yesu, kwa Yesu ni pazuri, na wabatizwe wamwamini Yesu.
Asante sana. Tunaye mwingine tena, shuhuda mwingine ambaye ni shuhuda wa ubatizo. Nataka niwaambie watazamaji wetu, Yesu Kristo alisema kwamba kinachofuata baada ya matendo makuu lazima tuwe na ushuhuda.
Majina
Kwa hiyo katika ubatizo huu una shuhuda, una matokeo baada ya kubatizwa. Jina lako na kitu ambacho Mungu amefanya.
Naitwa Elizabeth Stefano. Namshukuru Mungu kwa kubatizwa, nimebatizwa na nilikuwa na tatizo la mguu, mguu ulikuwa unanisumbua sana kunyanyua. Sasa hivi naona umekuwa mguu mwepesi, namshukuru Mungu.
Hebu testi watazamaji wetu, wakati kamera anamulika huo mguu ulikuwa huwezi kunyanyua.
Nilikuwa siwezi kuunyanyua kwa nguvu, nilikuwa mwepesi.
Unawaambia nini watu ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji ambao hawamwamini Yesu kwamba anapona?
Wamwamini Yesu
Wamwamini Yesu.
kwa anaponya.
Asante. Tunaye tena mshuhudiaji mwingine atataja jina lake na baada ya kubatizwa ni nini ambacho kimetokea kwenye maisha yake.
Naitwa Monica Saidi. Namshukuru Mungu baada ya kubatizwa Mungu kanifanyia, namshukuru Mungu baada ya kubatizwa Mungu kanifanyia wepesi, maana nilikuwa si mguu hapa nilikuwa huna nguvu, lakini sasa hivi nauona mwepesi.
Unaweza kuona kwamba ubatizo si swala la tambiko au la mila. Ubatizo ni kanuni ambayo Mungu ameiweka ya kufungua wanadamu, na maana ya neno ubatizo ni kuzamishwa, kufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Kwa hiyo sasa hivi unasema kwamba uko mpya kabisa na umefufuka na Kristo.
Ndiyo, naam.
Watu wafanyeje ili wawe kama wewe?
Kwa hiyo nawaambia kwamba warudi waje kwa Yesu, maana Yesu ndo kila kitu, wasiende kwa shetani.
Asante. Tunaye mshuhudiaji mwingine naye anasema kwamba kuna kitu ambacho Mungu amefanya baada ya kubatizwa na ubatizo wa maji mengi.
Kwa jina naitwa Grace, nimetokea kwenye kanisa Grace of God. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenipigania. Nilikuwa na vita aina mbalimbali vingi sana ambavyo hata nikielezea naweza nikakesha, lakini jambo kubwa tu kwamba ni kumshukuru Mungu. Na hata kipindi tunaelekea kutoka kanisa tunaelekea kuja kwenye ubatizo, roho na nafsi kulikuwa na miungu ilikuwa inapishana, nikawa nalia kwenye gari. Nadhani watu waliniona kwamba labda nalia nini labda, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaniongelesha kwamba unatutenga leo, leo unatutenga, yani wewe acha usiende huko. Kwa mimi nikawa siwezi kuongea, nikawa nalia. Sasa nikawa nalia tu nasema Mungu, nikamwambia mimi sio wenu tena kwa sababu nimeshaacha na hayo maagano yenu, mimi ni mpya sasa na naenda kutakaswa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilipofika hapa nimebatizwa, nikajikuta kwanza ile amani ilitoka, lakini nikajikuta nina amani na sasa hivi nina furaha, na nilikuwa hata siwezi kunena vizuri kwa lugha, lakini sasa hivi nilijua na ile roho ya kunena kwa lugha. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Amen. Asante sana mtazamaji wetu, huo ndio ushuhuda. Tunaona kwamba baada ya watu kubatizwa Mungu ameweza kuwatenga na mambo mbalimbali, na kuna watu wengi wanasumbuliwa na maagano ya kurithi, vitu ambavyo hawakuvifanya wao, lakini vinawatesa. Nije niwaalike moja kwa moja siku ya Jumapili, siku ya kesho, kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Tutakuwa na ibada ya mafundisho ya maombi na maombezi pale Bagamoyo Mapinga, maeneo ya Mageti pale. Tunawakaribisha watazamaji wetu, lakini pia mimi mtangazaji wako na mwongozaji wako naitwa Apostle Henry Shirima, mzee wa matamko. Namba ya simu itapita kwenye skrini yako unapokuwa unatuangalia, 0716 09 33 43. Kama unahitaji msaada au ushauri zaidi, tupigie katika hiyo namba 0716 09 33 43, na Mungu wangu akubariki tena. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine. Shalom, shalom.